Huu uzinduzi wa Shule Soft ni kwamba ni mfumo wa kitehama, mfumo wa dijitali ambao utawezesha shule zote hapa nchini katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vikuu na taasisi mbalimbali za kielimu kumanage shughuli zote za shule bila kutumia karatasi. Kwa hiyo Shule Soft itawezesha sekta ya elimu hapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kazi kidijitali. Tunaposema kufanya kazi kidijitali maana yake nini? Kufanya kazi kidijitali maana yake ni kwamba kuna urahisi wa huduma mbalimbali, kuna uhakika wa ubora wa huduma hizo na urahisi wa ufuatiliziaji. Kwa mfano katika kusajili wanafunzi au wanachuo, mfumo wa kumanage masuala ya fedha. Kwa sasa hivi utakuta fedha, shule nyingi zinapata hasara, zinafunga, fedha zinakuwa zimepotea. Kwa huu mfumo fedha zinakuwa salama pia, hata kwa ajili ya ufuatiliaji wa wazazi watoto wao, performance ya watoto shuleni, usalama wa watoto shuleni na mambo mengine yote ya msingi, hata masuala ya usafiri. Kwa hiyo Shule Soft ambayo TCRA imeshiriki kulaunch leo imeleta mafanikio makubwa kwenye sekta ya kielimu, kwa maana kwamba ule mfumo wa zamani wa kutumia lundo la makaratasi ambayo utakuta mtu mwalimu ametoka au mkufunzi ametoka kwenye ofisi, kesho atakuta karatasi zimenyeshewa au mapanya yamekula. TCRA ikiwa ni msimamizi wa sekta ya mawasiliano hapa nchini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahimiza wananchi kuongeza ubunifu na imesapoti mambo mengi sana TCRA. Mojawapo Shule Soft wana leseni ya TCRA, na tunawahimiza wananchi waendelee matumizi bora, wazingatie matumizi bora na nidhamu katika hii mifumo. Kwa mfano sasa hivi pale TCRA tunasema tuko kwenye kampeni sasa hivi ya matumizi bora na sahihi ya mitandao ya mawasiliano. Tunasema sambaza mchongo, sio uongo. Kwa maana yake kwamba sambaza taarifa ambazo zitakuletea wewe mwananchi faida, zitaletea jamii yako faida, taarifa ambazo zitaletea taifa lako faida. Kuna fursa nyingi kwenye sekta, kwenye mifumo ya tehama, fursa ambazo zinarahisisha maisha, zinaboresha maisha, zinaongeza kasi ya kipato.